Wa Sa'id ibn Zaid, Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi, min khiyar as-sahaba radiyallahu anhu ardhah. Na huyu sio kuwa alikuwa ni mtu mzima kibashiriwa pepo, kijana tu, kijana tu. Sababu kuzaliwa kwake, alizaliwa Makka miaka 22 kabla ya hijra, bimaana kabla ya kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam utume kwa miaka 9. Mtume sallallahu akiwa umri wake miaka 31, yeye ndiyo yazaliwa. Huyu bwana yazaliwa. Kwa Mtume sallallahu atumilizwa yeye akiwa na umri wa miaka 9. Mtume sallallahu atumilizwa huyu kijana na miaka 9. Subhanallah, angalia katika tarehe ya masahaba utakuta kuwa baadhi ya masahaba walikuwa vijana wadogo sana, lakini yale masulia waliyobeba makubwa sana. Na hili jambo yatakikana sana wafundishwe vijana wetu kujua kuwa kuna masulia makubwa katika Uislamu watakikana kijana ayabebe. Na tukikosa watu wanaoweza kubeba masulia, wallahi ni hatari. Na mifano kama iko mingi, kama Usama radhiallahu anhu ardhah, Mtume sallama kumpa jeshi akiwa yeye ni amiri akiwa na umri wa miaka 17. 17. Nani aliyeleta pia kuwa utakuwa mkubwa ukifika miaka 18? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Wakati Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa ardha alioa akiwa na umri wa miaka 13. Akamzaa mwanawe Abdullah ibn Amr al-As, ikawa tofauti baina yao ni miaka 12. Baina ya baba na mtoto tofauti ya miaka 12. Baba na miaka 13 ana mtoto. Leo toto zima, zima, jitu zima, umeona mtu mzima anketi maskani tu, ana kazi ya kufanya. Kisha zile kelele unazozipiga za kitoto toto zile, kipita mtu hey, sasa kushindwa hawa mvipi hawa? Yaani hawa watu kweli wako serious katika maisha yao, la maisha yao ya dunia wala maisha yao ya akhera, habari hawana. Habari hawana kabisa. Toto bwana limekaa pale maskani tu. Nyumbani akienda apata chakula iwala, hajui hata akipewa pesa pia, wacha yeye kulipa, apewe pesa ambayo nenda kalipe bili ya taa, hakujui kwa kuna kulipwa taa wapi, hakujui. Alipewa kila kitu, akaambiwa basi nenda kalipe bili ya maji, pia hakujui wapi. Na akiambiwa nenda, sema mimi sikujui mama. Oh sawa, nenda kale maamri basi na chai ya maziwa pale ukae. Ndio hivyo. Hawezi kubeba mtu masulia hata madogo ndani ya nyumba. Mtu wa miaka 20, miaka 22, 23, yumo yumo tu yeye, yumo yumo, watu wamo na yeye yumo. Usiwe hivyo. Kuwa na masulia angalau basi ndani ya nyumba yako. Si atujibandike masulia makubwa ya nyumbani tu. Ujue kuwa una masulia wewe kama kijana wa Kiislamu. Na yote haya ukiangalia siri yake utakuta ni kuwa watu hawataki kuisoma dini yao na kusoma tarehe ya wale watukufu waliowatangulia. Wallahi alazim. Leo waweza kumuona mtu mzima, wacha hawa vijana, waweza kumuona mtu mzima. Mimi nasikia, we angalia mfano, mimi juzi nasikia clip moja ya yule khurafi, ati mtamalizia na hiki kisa. Kisa cha nani? Cha Suleiman alayhi salam. Suleiman nani? Ha? Mtume wa Allah, sio? Suleiman alayhi salam. Wallahi ukasikia hicho kisa utafikiria ni mtu alikuwa akiuza kababu ama alikuwa akiuza bajia. Wallahi alazim. Yani watu wazungumza maneno ya kipuzi juu ya mitume wa Allah. Suleiman alikuwa akikaa maskani na wenzake. Suleiman aketi maskani jamaa. Kama hivi baraza vetu hivyo, waketi maskani watia story na nini. Suleiman alayhi salam. Alafu Alafu alikuwa akija malakul maut akikaa pale, lakini watu wamuone, yeye peke yake ndio yomuona. Mwenzake akamwambia Suleiman, bwana nakualika bwana harusi ya binti yangu kesho kutwa, usikose bwana. Yani mabesti na mtume. Haya bwana sawa. Alipoondoka ati malakul maut amwambia Suleiman, nikupe siri bwana, usiende kwa harusini. Yule mtoto wa kike mimi nishaamrishwa siku ile ya harusi nenda kumtoa roho. Mfahamu? Lakini jamani, kama mwatunga visa chungeni mwamzungumza nani. Tena malakul maut akusema, anasema Israeli. Israeli akamwambia hivi. Almuhim, si yule mama akatoa sadaka na nini, akamfurahisha maskini, alikuwa na mayatima kitu kama hivyo, akachukua kila kitu cha yule mtoto wake binti yake akampa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia malakul maut, usimtoe roho yake yule basi, kwa sababu mama yake amemfurahisha yule maskini, na mimi sitaki yeye apate dhiki, kwa hivyo usitoe roho yake. Suleiman hakwenda harusini. Kisa hivi hivi yani chatolewa. Watu wakateza harusi, maneno yake wakateza harusi wakamaliza, Suleiman hakuja. Siku ya pili yule bwana akaambia, bwana vipi bwana, untu sisi tunkungoja unkosekana wewe tu. Suleiman akashtuka, mbona hakufa yule mtu? Watu walivyoondoka amwambia Israeli, tulikuwa tutezeana mimi na wewe. Anambia Israeli, kama ni malakul maut, tulikuwa tufanya dhihaka mimi na wewe. Wewe si uniambia yule atakwenda kumtoa roho ile. Akamwambia basi ngojea nikueleze kisa initokee hivi na hivi. Bottom line, sasa faida ya kisa nini? Faida ya kisa kuwa toeni sadaka, corona itawashika. Toeni nini? Toeni, huwezi kujua ndio itakuwa sababu ya corona. Jamani. Sasa ikiwa visa vinavyoelezwa ni hivi, ndio tokulia na mijitoto haielewi, kwa sababu imejengwa katika visa vya uongo. Sasa inakulia ile mijitu, mtu mzima akwambia, unsikia kile kisa cha Suleimani kile? Suleiman si anatajwa kwenye Qur'an, na Mtume sana amemzungumza katika sunna yake, baadhi ya hadithi zilizothubutu. Wewe watakia nini kutunga tunga vitu vya uongo? Hata katika vitabu ya iko, sidhani kama iko. Hata katika Israiliyat pia hamna hii. Lakini watu hawaoni kuwa hapa mfanywe istiza nani? Mtume wa Allah. Tena imechukuliwa na ikatengenezewa na anashid pale, yani kama yasikitisha ile kile kisa kizuri. Alafu mtasema jamaa, nyinyi kila kitu mwasema tu, hamnyamazi. Nyinyi mwafanyia mzaha mitume wa Allah, alafu mwataka kunyamaziwa mitume wa Allah. Asallallahu alafiyata wassalam. Ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana. Sasa vijana wa Kiislamu wakuzwa kwa mfano na visa kama hivi, akikuzwa na visa kama hivi atakuwa vipi? Atakuwa vile vile na machezo machezo. Lakini ukisoma Qasasul Anbiya wakuta mambo mengine si haya mchezo mchezo. Hakuna upuzi kule. Mitume walikuwa na upuzi? Hatunguwa tufanya naye dhihaka wewe. Malakul Maut amwambia Israeli, bwana mbona wanitezea bwana, mfanyia dhihaka bwana. Lakini ndio kisa hivyo kimekatwa hicho chaenezwa.